Wamehamasishwa kupitia visa vya kushtua, kujaribu kuwabaka na kuwanyanyasa kimapenzi wanawake ambao wamo katika kuwatunza watoto wachanga katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta. Mamia waliandamana kutoka katikati mwa jiji hadi Wizara ya Afya na hospitali ya Kenyatta, miongoni mwao wakiwa ni wanawake wanaoelezea ni waathiriwa.
Nilimeza dawa ilikuwa ime expire ya ulcers ikaniharibikia, so ndio nikakuwa rushed Kenyatta cause hiyo ndio ilikuwa hospitali ilikuwa karibu na mimi at that time. So siku moja usiku nikienda hospitali, nikienda kwa choo usiku, kwa bafu actually, nilikuwa naenda kuoga. Nikapatana na mwanaume alikuwa amesimama hapo kwa mlango, akanivuruta mkono, alikuwa anajaribu kunivuruta ndani ya hiyo bafu ama hiyo choo huko ndani. Nikapiga nduru, nurses wakakuja wawili, wakachukua huyo mwanaume na mmoja akanirudisha kwa ward.
Maggie anasema anaamini yaliyochapishwa katika mitandao ya jamii na kwamba hospitali ilifahamu kile kinachotokea, madai ambayo hospitali imekanusha. Wiki iliyopita, mkurugenzi mkuu Daktari Lily Koros alisema kamwe hawajapata malalamiko rasmi kutoka kwa wagonjwa. Wanjeri Nderu ni afisa wa kamisheni ya kutetea haki za binadamu nchini Kenya, ambayo ni kati ya waandalizi wa maandamano haya. Anasema katika mifumo isiyofanya kazi ni vigumu kwa waliobakwa kuripoti visa hivi vya uhalifu.
Yale maneno yanatoka Kenyatta National Hospital sahi yamekuwa kwa miaka mingi, sio kitu kimeanza saa hizi. Kwa hivyo wakikuja kusema hawajui au wanataka kutuonesha wale wanawake wote wamesimama wakasema hiki na hiki kinafanyika ni wenda wazimu.
Katika lango la hospitali, watetezi walirudishwa nyuma na kundi la wafanyikazi wa hospitali.
Unyanyasaji wa wanawake ni mojawapo tu ya sakata ambazo zimekumba hospitali hii ya Kenyatta. Kumekuwa na kesi za utovu wa usalama na ufisadi, na wanaharakati hawa wanatumai kuwa sauti yao itashinikiza mamlaka kurudisha hadhi na sifa ya hospitali hii kubwa zaidi ya rufaa Afrika Mashariki.
Wizara ya Afya inatazamiwa kutangazia wazi umma ripoti iliyokabidhiwa kutoka kwa wasimamizi wa hospitali. Hayo yakiendelea, idara ya makachero imeanzisha uchunguzi kuhusiana na kesi hiyo. Mercy Juma, BBC, Nairobi.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke, nitarejea baada ya muda si mrefu. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu, watu wa tabaka mbalimbali wamekuwa wakitoa salamu za rambirambi kufuatia kifo cha mwanamuziki maarufu wa jazz wa Afrika Kusini Hugh Masekela ambaye amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 78. Amekuwa akipewa matibabu ya saratani ya tezi dume. Rais Jacob Zuma Afrika Kusini amesema Masekela aliwezesha